Unaona kabisa timu yote alikuwa nayo yeye mabegani. Umeona?
Kwamba hii hapa kuna mtu aliruka zaidi ya Ateba, lakini hata mpira hakuugusa.
Hii hapa. Ndio.
Ateba wakati anaruka nafikiri
Chagamba iko kitu bila wewe kukichunguza. Umeona, lakini kwa Simba kwa sasa hivi kitakuwa kina mwendo.
Tuwazungumzie Keni. Ukiwaangalia Keni, nidhamu ambao wanao kwenye
Chagamba, Kevin Kijili maji aliyokutana nayo ni makubwa sana. Ndio.
maneno yakawa ni mengi, wengine wakasema hii penalty nyepesi, wengine wakasema haikuwa penalty.
Ukiangalia nafasi aliyokosa jana Mutale, kamera ilivyomulika kichwani mwake ana Mzamiru Yassin, kile chuma akilili kucheza akililai, nakwambia.
Kuna rula fulani zilikuwa zinapigwa.
Tanzania kwenye mchezo wa mpira ukija vibaya utaondoka vibaya, lakini siwezi kulaumu kwa nini kipindi cha pili timu haikukimbia.
Ndio. Ukimaanisha
Tunacheza tarehe 21. Hey, hebu rudi nyuma katika stori ya Chirwa. Rudi nyuma kwa stori ya Obrey Chirwa. Hebu rudi nyuma kwa Chirwa. Nani walikuwa wanampiga?
Karibu sana Touchline, karibu sana Finest Online, ambapo ni mahali pekee tunapokuletea stori kali za kimichezo, tukiwa tunazungumzia vichwa vya habari vikubwa ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana kimichezo nchini Tanzania. Jana mechi kati Simba dhidi ya Ken Gold inatoka na matokeo ya 2-0, Simba akichukua pointi zote tatu, lakini Ken Gold akiondoka bila hata pointi moja na Simba akiondoka bila hata kuruhusu goli. Kumbuka ya kwamba stori zetu kali kwenye Touchline nikikutana na Miraji mara moja huwa zinawezeshwa na wababe mabingwa wataalamu wa kutoa bima nchini Tanzania, MGN Insurance Company, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto tofauti ambazo wewe unakutana nazo kwenye maisha yako ya kila siku. Wako na bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, bila kusahau ya kwamba bima kwa ajili ya kilimo inapatikana MGN, na bila kusahau ya kwamba bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya wakandarasi inapatikana pia MGN, pasipo kusahau kabisa ya kwamba bima kwa ajili ya biashara pia tunakupa MGN, ambao makao yetu makuu yanapatikana pale Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini akupitia QR code hii hapa, ukiweko kokote unaweza ukakata bima yako. Wakati mimi na Miraji bado tunaendelea kukupa stori zetu, lakini wewe ukakata bima yako mtandaoni. Na usisahau ya kwamba mawakala wa MGN wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa ni kukupa bima ndani ya masaa 24, kukupa kile ambacho unastahili. Na nisisahau kuambia ya kwamba hatujaachana na Kauga Kanzu Classic ambaye anatupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, ambao makao yao makuu yanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Roho. Miraji mara moja, Che Guevara, Benchika Benchika, daja hapo kaondoka, lakini inabidi tumtaje. Mfana fanana hivi.
Nimebaki mwenyewe Benchika OG.
Mfana fanana.
OG bado nipo hapa.
Jana Miraji, katika mwendelezo wa NBC Premier League Simba, nikasema nataka niangalie hii mechi dakika 90. Na unajua nini kilichosababisha nikasema sitaki hata kufumba macho kuangalia mechi?
Kwa nini?
Kwa sababu mle ndani ile lineup ilianza ilikuwa na majina mengi mageni ambayo nilikuwa natamani waone wale watu wakicheza. Mzamiru Yassin Selemba, Awesu Ali Awesu, Kevin Kijili. Yaani kulikuwa kuna majina fulani hivi ambayo muona mambo hayo.
Valentino Noma. Yule noma kweli.
Mwisho wa siku nikasikia Ken Gold kafa goli 2 na hajapata hata moja. Simba nyie.
Sisi hao.
Ndio.
Ya, Chagamba mchezo ulikuwa mzuri sana. Kipindi cha kwanza mchezo ulikuwa mzuri zaidi, kipindi cha pili mchezo ulikuwa mzuri lakini sio zaidi. Cha kwanza ndio ulikuwa zaidi kwa sababu watu walikuwa nakimbia, ushanielewa, na ukiangalia utengenezaji wa nafasi watu wanapiga on target nyingi sana on target.
Ulikuwa zaidi. Nyingi mno.
Umeona kipa Ken Gold alikuwa kwenye kiwango bora sana jana.
Sana.
Yaani hata kama timu ikishuka daraja yule ashuki daraja.
Yule asishuke, tunaomba ni.
Sio asishuke, ashuki yule, ashuki.
Yule ashuki.
Ile mashine, ile ashuki.
Na kile sio kiwango cha kwanza kuonyesha.
Sio unanielewa Chagamba? Ukiangalia kati unamwona kabisa Mzamiru Yassin na Fabrice Ngoma walikuwa wana spidi sana. Wanaweza kupiga pasi fupi za mwendo na pasi ndefu za mwendo. Umeona, sio zile pasi fupi ambazo sio za mwendo. Yaani unapiga pasi afu mwenyewe umesimama. Mtu anapiga pasi afu anaondoka, huo ndo mwendo.
Yaani anapiga afa anakuambia niwekee pale.
Iwe fupi iwe ndefu anapiga anaondoka. Kwa hiyo timu ilikuwa ina spidi sana. Ukimwangalia muona Black Jangwa Awesu Awesu mwanangu, unaona kabisa timu yote alikuwa nayo yeye mabegani. Umeona?
Kwamba hii hapa.
Hii hapa alikuwa anasababisha Ladack Chasambi anaingia ndani, nani na mwanangu Kibde anaingia ndani, umeona Ateba anapata utulivu. Ateba jana kipindi cha kwanza alikuwa ami ami sana. Muda mwingi sana alikuwa katika eneo lake. Lile namba 9 ambalo namba 9 sehemu ambayo anatakiwa awepo Chagamba. 90% kipindi cha kwanza Ateba alikuwepo kwenye eneo lake. Kwa sababu gani?
Alikuwa kwenye eneo lake.
Awesu Awesu ndo alikuwa na control team.
Umeona, ukiangalia kwenye mbavu Valentino Nouma, umeona, ukimwangalia Kevin Kijili, umeona, au kama mawinga
Bwana we. Kama mawinga yani.
wanafanya kazi mbili, wanazuia na kushambulia.
Ndio.
Umeona, kwa hiyo ndani tulikupo wengi, Ladaki anaingia ndani, Kibu anaingia ndani, Awesu Awesu anaingia ndani, Fabrice Ngoma anaingia ndani, Ateba anaingia ndani. Wewe unatokaje kipindi cha kwanza usipigwe mbili?
Miraji, kuna
Na muda wote watu wanapiga on target.
ndio.
Timu inakimbia Chagamba. Timu ikikimbia. Umeona? Timu ikiwa inapiga on target. Yaani hata kama kipindi cha kwanza tungeenda bila bila, hakuna mtu angelaumu.
Kwa sababu watu wameona, lakini
Watu wanapambana, watu wanapiga on target, watu wanafika kwenye matukio kwa wakati. Sasa Chagamba unalaumu nini? Sisi tunalaumu, tunatengeneza nafasi nyingi, tunapiga off target.
Miraji,
Inakuwaje? Lakini angalia jana Chagamba. Kipindi cha kwanza timu ilikuwa na spidi, hakuna mtu alalalamika. Umeona, kipindi cha pili kuna baadhi ya watu walitolewa, timu ilikosa spidi. Lakini ukija kuangalia kimbinu, tunacheza tarehe 21. Kwa nini tukimbie sana?
siku chache hapa mbele.
Kwa nini tukimbie sana? Tulinde kilichokuwa chetu. Sawa, tunatengeneza nafasi tutumie. Yule asiyotumia nafasi ndo tutamlaumu. Lakini siwezi kulaumu kwa nini kipindi cha pili timu haikukimbia. Tunacheza tarehe 21 alafu tunaenda kucheza ugenini. Unaona, siku zipo karibu, kutoka tarehe 21 unacheza tarehe 24.
Karibu.
Maana yake ukipata goli mbili, linda. Umeona, unalindaje? Unaweza ukaingiza watu sasa ndio wanaweza kumiliki mpira. Wakina Agostino Kojefa, wakina Yusuf Kagoma, umeona, wakina Jean Charles Ahoua. Kwa sababu gani? Hawana spidi. Umeona? Kwa hiyo lazima wamiliki mpira. Umeona? Wakina Budo, umeona, lazima wamiliki mpira.
Miraji, kwenye goli la kwanza wakati Awesu Awesu King of Jangwa, si ndio unamuita mwenyewe Black Jangwa anaingia kwenda, yani tunazungumzia sasa kisababishi cha penalti yenyewe.
Black Jangwa.
Wakati kama anaingia ndani hivi, ile clip ilivyokuja kurudiwa, maneno yakawa ni mengi, wengine wakasema hii penalti nyepesi, wengine wakasema haikuwa penalti.
Ndio.
Na unajua kwamba kwenye discussion kama hizo, yani kwenye maoni kama hayo, wengine wanakuwa ni wa timu husika, wengine sio wa timu husika. Kwako ile ilikuwa penalti kulingana na ile tukio au ilikuwa nyepesi kama watu walivyosema?
Unajua bwana Chagamba, kuna vitu vingine tunatakiwa, umeona, tuwe wawazi. Umeona, hata kama inakuuma, lakini unatakiwa uwe muwazi kwenye mchezo wa mpira. Sasa unakataaje ile sio penati?
Ile yenyewe.
Wewe unakataaje ile? Penati ya wazi, penati ya halali kabisa. Na ukitaka kuamini kama ile penati ya halali, angalia Awesu Awesu alitokea wapi na ule mpira ulikuwa unaenda wapi. Alipotokea Awesu Awesu ndo alirudi kule kule. Umeona, hakwenda mbele zaidi kusema labda alimuongopea refa, mguu kaufuata yeye mwenyewe. Umeona, wabeki yule alirudi kule alipotoka, katani kule alipotoka.
Aliweka kabisa hii.
Sijui unanielewa? Hauwezi ukasema eti ile sio penati. Umeona? Kuna kipindi cha Gamba hata kama inauma, ongea ili mradi usaidiwe.
Bila mchezo wa wazi.
Ongea ili mradi usaidiwe. Sasa unakataaje ile penati?
Sasa Miraji, ukizungumza hapa unasaidiwaje?
Wapi? Si uelekezwe.
Ukizungumza usielekeze.
Uelekezwe ndo mchezo wa mpira kama Chagamba. Punguza mahaba, kweli unahitaji Simba apoteze. Lakini sio kusema ile sio penati.
Ile sio penalty. Miraji, sasa kuna kipindi wakati Ateba anapiga ule mpira.
Gafa, gafa.
Wakati Ateba anaupiga ule mpira, mwishoni nilikuja nikasikia wakati goalkeeper anahojiwa, anaulizwa kwamba kuna wakati kama ulidash kumdanganya Ateba, lakini baadaye ukapiga mpira kule kule na ukwenda.
Yeah.
Akasemaje, mimi nilikuwa namuingia akilini, lakini baadaye naye akaniingia akilini, kwa hiyo akanizidi. Ulisikia ile? Yaani
Nilimsikia kipa wa Ken Gold. Nilimsikia. Unajua Chagamba, ukimwona kipa anadaka penati 3 katika 5, huyo mheshimu sana.
Mheshimu.
Umeona? Na penati hata kama ikigonga mwamba kipa kikagolini, kadaka ujue hiyo.
Kama kadaka.
Sasa maana yake kama singe kuwepo golini wewe ungepiga kati tu goli.
Ungepiga katikati ingie.
Kwa nini ulitafuta engo ya juu?
Uwepo wa kipa umekuzuia usipige kati.
Hiyo kadaka. Kwa hiyo lazima umheshimu. Yaani hata kama tatu zote zimegonga miamba, mpe hongera kipa.
Ndio. Miraji, goli la pili.
Maana yake yule mpigaji ujue goli analiona dogo. Alafu yule kipa anaona kama kaziba kote. Alafu na kipa analiona goli kubwa, alafu yule mpigaji anamuona mkubwa, alafu yule mpira anamuona mdogo.
Anaweza kapiga kokote. Unaweza kapita kokote. Miraji, goli la pili inapigwa kona na Valentine Nouma.
Hatari sana Gamba.
Alafu wakati napigwa kona, kuna mtu aliruka zaidi ya Ateba, lakini hata mpira hakuugusa.
Ndio.
Ateba wakati anaruka nafikiri ilikuwa ni timing. Alikutana na mpira. Yaani nafikiri Ateba aliruka katika muda ambao anajua hapa sasa mimi ndo naenda kukutana na hii chuma hii. Uliona ile?
Yani ile Chagamba ndo tunaita yani ndo umevizia. Yani ile ndo ukisikia striker mviziaji ndo vile. Yani anajua kabisa mpira nikiuvizia vizuri huu unadondokea hapa. Ushanelewa? Sasa ukimwona striker hana timing ya kuvizia, huo ni mtihani kwa sababu ni kazi yake. Yani kama vile tunavyolaumu mabeki hawajui kunusa hatari. Kuna hatari zingine Chagamba unanusa toka zipo kati, unajua kabisa hii hatari yake itakuwa kubwa. Natakiwa mimi pale bora nichukue kadi ya njano. Unajiuliza mbona huyu kaenda kucheza alafu katikati ya uwanja alafu haina wewe.
Mpira wenyewe kama ulikuwa uelekei kokote.
Yeye aliona kabisa ile ni hatari inakuwaje, ikipigwa pasi mbili tu hapo golini tunafungwa. Kwa hiyo ule ndio uviziaji wa kistreka. Maana yake watu wameruka, kajua kabisa mimi subiri nivizie hapa, huu mpira unadondokea hapa, kaweka. Vile sisi ndo tunavyotaka Chagamba.
Miraji, Miraji.
Ile ndo kazi ya Ateba kwenye nafasi tatu. Jana Ateba kapata nafasi tatu jue. Kafunga mbili. Sisi ndo tunavyotaka. Na hata ile moja yenyewe vile vile anastahili kulaumiwa kwa sababu ni mpira ambao ulikuwa tayari ushakufa, umetengwa. Hakupiga on target. Unatakiwa upige on target, tumsifie kipa.
Alitoa nje.
Ushanielewa? Lakini sio mbaya kwenye nafasi tatu kafunga mbili ndo tunataka. Kuliko kwenye nafasi tatu Chagamba ufunge hata moja. Alafu nafasi unapata. Umeona? Hiyo Chagamba hata si wenyewe unakuwa nini? Unatunyong'onyesha na unatusababisha sisi tukuongelee wewe. Kwa sababu gani? Unashindwa kutimiza majukumu yako. Mechi zina pressure. Umeona? Na wewe ndo kuondoa pressure yetu sisi. Sasa kama unakataa kuondoa pressure yetu sisi, aondoe nani?
Miraji, hivi jana ulimfuatilia kweli Mzamiru Yassin? Kuna pasi zilikuwa zinapigwa na Mzamiru Yassin. Hivi ulikuwa unaziangalia, lakini kuna rula fulani zilikuwa zinapigwa.
Ah, Mzamiru Yassin kile chuma akilili kucheza.
Yaani
Yaani akicheza anakupa kitu, akikaa benchi hata kama msimu mzima akicheza anakupa tena kitu.
Miraji kuna pasi anazipiga Mzamiru Yassin.
Ushanielewa? Na kitu anachokifanya Mzamiru Yassin ndio kinamweka mpaka leo Simba.
Sawa sawa.
Angalia Mzamiru Yassin alivyocheza na Fabrice Ngoma, na angalia alivyoingia Yusuf Kagoma na Agostino Kojefa. Ushanielewa? Unaona kabisa utofauti wa viungo wawili. Maana yake wanne kwa wawili. Agostino Kojefa na Yusuf Kagoma wale waliingia mona kwa maelekezo, nendeni kautulizeni mchezo, kaueni mechi.
Kaueni mechi.
Ushanielewa? Na walifanya kazi yao mzuri tu, kwa 90% walifanya. Kwa sababu nafasi walitengeneza. Mona, moja alikosa huyo Agostino Kojefa, moja Ateba, tatu, moja Budo.
Ndio.
Mona, kwa hiyo manake kutumika hata nafasi moja. Kama unakumbuka ya Agostino Kojefa ilikuwa ya kichwa. Free header aliruka, alipoingia tu alipata nafasi ya kichwa, free header. Akakosa nafasi ile. Lakini waliweza kufanya kazi yao kwa 90%. Kuutuliza mchezo, tusiondoke tena kwa spidi, tulinde kilichokuwa chetu. Wote wazuri kwenye kukaba. Yusuf Kagoma mzuri, Agostino Kojefa mzuri. Wote wazuri kwenye kukaba Chagamba. Kwa hiyo waliweza kubalansi mchezo. Ushanielewa? Haya. Ukija kwa Fabrice Ngoma na Mzamiru Yassin, kazi waliopewa, timu isikae nyuma. Timu isikae nyuma, timu ina spidi.
Yaani Mzamiru anakupa pasi afa anakuuliza huna pa kuipeleka nipe.
Ile inaitwa pasi ya mwendo, nakupa mimi nasogea. Zile zinaitwa pasi za mwendo. Yaani mimi nakupa afu nasogea kwenye gap, yaani ule mpira bado nautaka tena.
Yaani kama
Natoa pasi naenda tena kwenye nafasi. Pasi za mwendo ndio kipindi cha kwanza tulivyocheza. Ndio maana ukija kuangalia kipindi cha kwanza Simba tulipiga sijui kona 7 au 8. Muda wote sisi tunahitaji goli.
na kama
Ukimwangalia Ladack Chasambi, Edwin Hazard anakimbia. Umeona ukimwangalia Kibude, umeona Marekani mweusi anakimbia. Umeona ukimwangalia Black Jangwa ndio usiongee, timu yote aliichukua yeye. Umeona anaweza kuipeleka kushoto, anaweza kuipeleka kulia, anaweza kuipeleka mbele zaidi, anaweza kuirudisha nyuma kwa spidi anayotaka wewe Black Jangwa. Mwenyezi Mungu ampe afya njema na umri mrefu. Chagamba, kile chuma kama kitaendelea kupata nafasi, umeona na majeraha, umeona kama atakaa mbali na yeye, mimi sikufichi Chagamba. Usije kushangaa ukasikia msimu huu kiungo bora Awesu Awesu. Meza kauli yangu mimi nakwambia.
Miraji kama
Kiungo bora sio mpaka afunge migoli 190. Karudi kwa Luka Modric. Karudi kwa Luka.
sawa. Sawa.
Kwa nini alikuwa mchezaji bora wa dunia?
Nilikuwa nakwambia kwamba kuna pasi alikuwa akizipiga Mzamiru, kama Kevin Kijili angekuwa makini jana, angetoka na assist nyingi.
Chagamba, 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 Chagamba.
Inapita katikati ya watu watatu afu.
Kevin Kijili maji aliyokutana nayo ni makubwa sana.
Kivipi?
Ushanielewa? Ya Shomari Kapombe.
Ah, okay.
Shomari Kapombe ndo anamwachia material Kevin Kijili. Angalia Balance alofanya jana Kevin Kijili kwenye kukaba 99% akakatupa kitu kikubwa. Kitu kilichobaki ni kidogo sana. Umeona, kwa sababu ana kocha kijana, kocha kacheza mpira, benchi la ufundi wanajua mbinu za mpira na anajua wachezaji vijana. Umeona waishi nao vipi. Kevin Kijili ana muda mrefu, tutamwimba kama Valentino Noma.
Ila Valentino Noma kile ni chuma.
Ile ni mashine. Akianza balaa, akianza balaa, akiingia sabu hatari.
Fiziki iko vizuri. Akiingia sabu.
Akianza ndo balaa, akiingia sabu hatari.
Mimi wanachonifurahisha.
Wewe ukitaka kuamini, kairudie ile mechi na Waarabu alivyoingia sabu na Yusuf Kagoma. Ushanelewa? Ukishatoka ile hatari afu nenda kawaulize Ken Gold jana.
Lakini tutoke huko Miraji kwanza tuwazungumzie Keni. Ukiwaangalia Keni, nidhamu ambao wanao kwenye mchezo, halafu ukaambiwa hii timu ndio inaobeba table nzima ya ligi kuu. Huwezi amini.
Alafu nikwambia kitu kimoja. Umeona Ken Gold walivyocheza na Simba? Sio na Simba tu. Haki lillahi. Kila mechi wanacheza vile. Wanapambana kichizi. Yaani wale watu hawana yule mtu ambaye wawili au mmoja wa kufanya ka Ken Gold michezo yote, michezo yote, michezo yote Ken Gold anapambana na anacheza kwenye heshima, anacheza kimbinu.
Akutumbukiza.
Angalia jana alivyotuheshimu Ken Gold. Umeona kilichomsababisha ni kitu kimoja tu. Yaani utokaji wa golini kwake ndio ulimshinda. Anazuia sasa, anatokaje? Huwezi kubutua kwa sababu ukibutua unarahisisha mashambulizi yarudi tena kwako kwa kasi.
Wanarudi tena.
Mtu anaua anapiga tena pasi ndefu. Kipindi wewe ushatoka kwenye gepu, maana yake si umepiga mpira umesogea, mtu kaua akapiga pale pale kwenye shimo lako. Hatari ndio kitu ambacho kilichomsababisha jana Ken Gold kusababisha penalti ya haraka na kusababisha goli la pili ya haraka na mipira yote ambayo ya kutenga. Umeona kona ya kutenga, penalti ya kutenga. Sijui unanielewa? Ken Gold kitu ambacho kinachomsababisha anakosa utulivu wa kupata magoli. Lakini Ken Gold kwa jinsi anavyozuia, kwa jinsi anavyopambana na kwa jinsi anavyotoka golini, Chagamba kama anapata magoli ya mapema, Ken Gold hawezi kushuka daraja. Kwa sababu sio kwa Simba. Mimi michezo mingi sana Ken Gold nimeicheki.
Lakini kitu ambacho nimegundua Ken Gold hawalalamiki.
Chagamba wanajua shida ni nini. Ndio maana umemsikia msemaji wa Ken Gold. Wanakwambia dirisha dogo wataenda kufanya usajili mkubwa sana. Yaani usajili wao ambao wataenda kufanya kama wa dirisha kubwa.
Kuna rundo nimeambiwa linatoka pale.
Sijui unanielewa? Na nahisi safu ya mbele ndo watasafisha sana. Safu ya mbele watasafisha sana.
Miraji, hivi kuna kitu Miraji umekichunguza, labda mimi ndo nimekifuatilia au nimekikosea kwenye kufuatilia. Akiwemo kwenye lineup moja. Na maanisha uwanjani akiwepo Leonel Ateba Mbida, akawepo Valentino Noma, akawepo na Awesu Awesu. Ateba atafunga. Simaanishi kwamba hawa watu watampa assist, lakini sijajua ni kwa nini. Jaribu kufuatia magoli mengi ambayo Ateba amefunga. Moja kati ya wachezaji wawili atakuwepo uwanjani, Valentino Noma ama Awesu Awesu. Sasa sijajua kama mimi ndo nimeona tofauti ama kuna mtu mwingine amekichunguza hichi, lakini kama kuna namna wanafahamiana fahamiana hivi.
Chagamba, iko kitu bila wewe kukichunguza, umeona, lakini kwa Simba kwa sasa hivi kitakuwa kina muendelezo sana. Yaani hata bila wewe kukichunguza, yaani kitakuwa kina muendelezo wa wazi. Wachezaji wengi wanaopata nafasi sasa hivi, umeona, kuna kitu anakupa. Angalia Awesu Awesu toka aanze kupata nafasi ya kuanzia dakika 70 mpaka 90. Angalia uchezaji wake kila siku anazidi kubadilika. Ndio maana nikwambiaje Chagamba, Awesu Awesu kama atapata nafasi ya kutosha, atakuwa mbali na majeraha. Sitoshangaa kumuona msimu huu anaenda kuwa kiungo bora.
Miraji na ndio.
Ushanielewa eh? Kwa hiyo wewe unavyomuona anavyocheza mchezaji fulani, anavyocheza mchezaji fulani, mchezaji fulani anafanya vizuri. Hao wanaocheza wanajitambua kwa sababu angalia hata kwenye ufinyu wa nafasi zao. Ni mno. Wana nafasi chache mno. Awesu Awesu takriban michezo mingapi acheze? Eh? Angalia ingiatoka hapa katikati ilivyomkuta. Lakini angalia sasa hivi gepo anaopewa kila siku anabadilika. Kwa hiyo kama anacheza Mbida, anacheza Awesu Awesu, sijui anacheza na Ladack Chasambi, Mbida lazima afunge, si ndio? Chagamba, hawa wachezaji ambao wanaopata nafasi wanaocheza na Mbida wanajitambua.
Miraji, na kitu kimoja nataka nikuulize kabla sijaenda kwenye swali langu la mwisho.
Ndio.
Simba inayopewa majukumu Awesu Awesu na Simba inayopewa majukumu Jean Charles Ahoua, unaondoka na ipi?
Mia Awesu Awesu.
Unaondoka na Awesu Awesu. Hasa langu la mwisho Miraji, baada ya mchezo kumalizika, watu wamelalamika kuhusiana na kiwango cha Joshua Mutale Budo. Wanasema ya kwamba mchezaji tayari tukubali kwamba ndo kiwango chake kimefika mwisho, basi kama kuna uwezekano aagwe. Wengi wamezungumza.
Huyu anaosema hivyo haijui ligi ya Tanzania.
Kwa nini?
Haijui Ligi ya Tanzania.
Ligi ya Tanzania. Kwa nini?
Alomleta Mutale mimi wala simdai. Kamleta mchezaji mzuri mno. Ushansoma? Mimi naimdai yule anayoshindwa kumlinda Joshua Mutale. Kumuonesha kama hapa Tandale, hapa Manzese, hapa Buguruni, hapa Mbagala, hapa Chamazi.
Sasa ni nani?
Sijui unanielewa? Mutale ukiangalia namba zake toka alipotoka. Umeona kafunga goli 7, kaasisti 11. Umeona? Na national team alikuwa anacheza. Na mpaka ipo Simba juzi aliitwa national team. Alienda kuumia mazoezini, karudishwa. Unamkataje huyo mchezaji? Unamuonyeshaje kidole mtu ambaye alomleta Joshua Mutale? Ukiacha katika zile namba tulizomuona sisi kwenye Champions League, zile acha. Nenda kwenye namba msimu aliomaliza Zambia. Afu kaziangalie namba za Mutale, afu nenda national team. Alikuwa anaitwa au haitwi?
Lakini Miraji mbona
Sasa Chagamba unamnyoshaje kidole huyo mtu aliomleta Mutale? Chagamba. Ukiangalia nafasi aliyokosa jana Mutale, kamera ilivyomulika, kichwani mwake ana mzigo mkubwa mno, anahitaji kusaidiwa. Yaani ukiona ile sura yake unaona kabisa kwenye kichwa chake kuna mzigo mkubwa mno, anahitaji kusaidiwa Mutale.
Mutale?
Chagamba, Chagamba, hapa ukija vibaya utaondoka vibaya. Haki lillahi nakwambia. Tanzania kwenye mchezo wa mpira ukija vibaya utaondoka vibaya.
Ndio. Ukimaanisha nini Miraji? Kwa sababu kiwango anachokionyesha uwanjani mashabiki wenzako.
Hey! Chagamba wewe, Chagamba wewe. Hey, hebu rudi nyuma katika stori ya Chirwa. Rudi nyuma kwa stori ya Obrey Chirwa.
Chilo.
Hebu rudi nyuma kwa Chirwa. Nani walikuwa wanampigia kelele Chirwa? Wamiliki wa Chirwa, na walifika tu wakasema sisi tumepigwa. Hii milioni 200 tumeibiwa. Lakini kuna watu walimsaidia Chirwa. Ilikuwaje?
Kwa hiyo Miraji unamaanisha kwamba ni
Mimi nakwambiaje? Angalia wachezaji wengi Simba tuliowaimba, viwango vyao kila siku zinavyozidi kwenda vinashuka. Mwangalie Mukwala. Mwangalie Mukwala. Unaonaje sasa hivi?
Seka refu kuliko goli.
Unaona, anaona kabisa anaweka pale mpira unafanyaje?
Ule.
Nenda kwa Fernandez. Unaonaje? Kujisemea mzee Saidi Mavambo. Unaonaje sasa hivi? Kila siku zinavyozidi kwenda kiwango chake. Hii ndo Tanzania. Wewe unashangaa kwa Mutale? Mimi nakwambiaje? Mutale sio mchezaji mbaya, haki lillahi nakwambia. Yule kaja vibaya kapokelewa vibaya.
Kwa kuingia kwake yani ametua na mguu wa kulia.
Kaja vibaya. Watu wameshindwa kumpa ulinzi. Huyu Yusuf Kagoma, ashukuru Mungu anaongea vizuri na watu na ni Mtanzania. Lakini kilikuwa kinamkuta kama cha Mukwala. Yusuf Kagoma? Yusuf Kagoma alikopo tipu kokoto, tipu mchanga. Nakwambia, yani Yusuf Kagoma alikopo tipu gereji, tipu barabarani.
Kwamba yani
Yaani likopo leo anacheza kesho majeruhi. Lakini Yusuf Kagoma, Yusuf Kagoma kaongea vizuri na watu, na kwa sababu mzawa Mtanzania yule pale anacheza.
tripu shamba tripu gereji.
Lakini naye alikuwa katika plani ya watu ambao walioimbwa naye apotee, naye alikuwepo.
Do.
Umeona, mwangalie Mukwala, umeona, mwangalie Joshua Mutale, mwangalie Mavambo hapo kati aliimbwa sana, watu wakaenda kuswitch. Yule pale Mavambo.
Ako kuna sehemu kuna kibata ndio tofauti.
Yaani sasa hivi inafika hatua Simba wale wachezaji ambao tulijua kabisa watakaa benchi na watacheza michezo michache mno, afu michezo ambayo naweza kusemaje kama tushaimaliza shughuli ndo wao ndo wanaenda kuingia, lakini sasa hivi ndo wameenda kuwa tegemezi. Fabrice Ngoma sasa hivi anachagua acheze na nani. Mzamiru Yassin ndo anarudi. Lakini mwangalie Yusuf Kagoma anajitafuta, mwangalie Fernandez anajitafuta, mwangalie Agostino Kojefa anajitafuta. Chagamba hiyo ni hatari. Mimi Chagamba siwezi kumlaumu aliyomleta Mutale. Kamleta mchezaji mzuri sana. Mzuri sana. Ila Mutale kaja vibaya kapokelewa vibaya.
Alitoa na mguu wa kulia.
Nakwambia kaja vibaya kapokelewa vibaya. Gamba usimlaumu baba.
Ile anashika.
Yaani nafika hatua Mutale sasa hivi anashindwa kusema tu Chagamba nisaidie. Lakini ukiangalia uso wake, unaona una tafsiri kubwa sana kama kichwani ana mzigo mkubwa sana anatakiwa asaidiwe.
Alitoa na mguu wa kulia.
Chagamba, hii ligi ngumu. Hawa wachezaji tunatakiwa tuwasaidie. Wewe ukitaka kuamini ligi ngumu Chagamba, angalia msimamo. Umeona? Msimu ulioisha katika michezo 15 sikumbuki kama Azam aliwahi kuongoza ligi, hata kama aliongoza michezo. Ushansoma, sasa hivi anaongoza Azam. Angalia hata kwenye wafungaji. Msimu ulioisha katika michezo kama hii hapa hakuna mfungaji wa timu ya chini alikuwa anaongoza kwenye kinyang'anyiro cha ufungaji bora. Umeona, sio msimu ulioisha, hata ukirudi tena nyuma takriban misimu kama 7 hawa madogo walikuwa wasumbui katika ufungaji bora. Sasa hivi Rupia anaongoza na goli 7. Ana Mwalimu ana goli 6.
Ndio top scorer leo hii.
Haya, Rupia na Mwalimu hao wote Black Star Fountain Gate.
Umeona? Wote hao unaweza kusema ndo wanakuja. Umeona? Ushanaelewa? Haya, ndo unaanza kuingia sasa kina nani? Ndo unaingia sasa kwa kina Faisal Salumu, unaingia wakina Saduni, ndo unaingia kina Jean Charles Ahoua, ndo unaingia kina Ateba. Sijui unanielewa? Chagamba, hiyo inakuonesha kabisa kama ligi ngumu. Mwalimu ana goli 6 sasa hivi. Hana assist sawa. Rupia ana goli 7, hana assist sawa, lakini kazi yao kufunga wanafanya.
Yaani maana yake ni kwamba
Faisal ana namba 11, alipoishia ndo anapoendelea. Yaani sasa hivi ukieka, yaani ligi sasa hivi ikiisha, mchezaji bora, kiungo bora Faisal.
Yule aliyekuwa anakimbizana naye msimu uliopita
Yaani kama mfano sasa hivi raundi ya kwanza ndo ngenge ngelenge.
iliishia hapa.
Sasa wewe mtu ana assist 7 na goli 4 katika michezo 15, unamkataje huyo kiungo?
Hatari, afu msimu wa tatu mfululizo.
Jean Charles Ahoua ndo ana goli 5 na assist 4. Mshasoma, maana yake ana namba 9 katika michezo 10 alocheza. Jean Charles Ahoua akacheza michezo 10. Jana ndo mchezo wake wa 10 katika hizo namba. Umeona Faisal kacheza karibuni michezo yote, lakini namba zake ziangalie Faisal. Alafu angalia sasa hivi Azam ukiacha Faisal kuna kina Saduni. Ushanaelewa kina mwanangu Jibril Sila. Angalia namba zao afu nenda msimu ulioisha. Chagamba, ligi ni ngumu. Inakuonesha kwenye wafungaji, inakuonesha mpaka kwenye pointi. Angalia pointi watu sasa hivi wanavyokimbizana. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi unatakiwa uongee kwa heshima. Kamdomo, kamdomo, achwe muda wake bado.
Ukaache. Kumbuka kwamba nilikuwa na Miraji mara moja kwenye mwendelezo wa stori zetu za Touchline ya Finest Online ambayo ilikuwa inawezeshwa na MJN Insurance Company, wababe mabingwa na wataalamu wa kukupa bima nchini Tanzania na visiwani Zanzibar. Lakini ukumbuke ya kwamba hawa MJN hawa wako na bima tofauti tofauti, ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini vile vile wako na bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ujenzi inapatikana hapa, lakini vile vile bima kwa ajili ya kilimo pamoja na bima kwa ajili ya biashara inapatikana MJN, ambao makao yao makuu yanapatikana Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini bila kusahau kwamba wakati mimi na Miraji tunaendelea kupiga stori zetu za kisoka, wewe unaweza ukaskani QR code hii hapa na ukakata bima yako wakati unaendelea kusikiliza stori zetu, bila kusahau ya kwamba mawakala wa MJN wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar. Kazi yao masaa 24 kukupa bima katika muda ambao unauhitaji, bila kukusahaulisha kwamba Kauga Kanzu Classic ambao wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu kupamba maharusi wa kiume. Tulikuwepo nao ambao makao yao makuu yako Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Roho. Tukutane kesho Mwenyezi Mungu akipenda, uzima pamoja na uhai, tuzungumze kile ambacho kitakuwa kimetokea leo. Shukran sana kwa kutufuatilia. Usisahau kuwa mwanafamilia kwa kusubscribe, kucomment pamoja na kushare hiyo video ambayo umeiangalia muda huu. Shukran sana.